Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa, Mungu amekupenda, amekubariki, amekuhifadhi hadi wakati huu. Ningependa leo niendelee katika ile somo ambayo nilikuwa nisongeshe mbele kidogo, somo ambayo nilikuwa naongelea kuhusu mateso ya mwenye haki. Kwa kweli unaangalia mara nyingi watu wa Mungu wanapitia mateso nyingi sana. Unapata watu wengi mambo yao hayaendi vile wanataka. Watu wengi unapata maisha yao imekuwa ya machungu, maisha yao imekuwa ya huzuni. Na unapata hao ni watu ambao wanaenda kanisani kila Jumapili, wengine wanaenda Jumamosi. Ni watu ambao wamejitolea kwa kazi ya Mungu, lakini unapata bado wanang'ang'ana sana. Ndio maana Daudi akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamrehemu kwa yale yote. Ukiangalia wanajeshi wakati ambapo wako pale kwa mazoezi, unapata wanaandaliwa kwa ajili ya mateso. Ndio unapata hao watu wanaweza kwenda hata miaka 2 katika jangwa, lakini unapata wale watu wako sawa, wanaishi kwa hema kwa miaka 1, miaka 2, wako sawa, maana miili zao zimejiandaa kwa mateso. Lakini unapata kanisa siku hizi tujafundisha watu, tujaandaa watu kwa mateso. Ukiangalia Yesu aliandaa kanisa kwa mateso. Wakati ambapo ukisoma kitabu cha Marko 10, Yesu anasema utapata vyote na pia utapata mateso. Alikuwa anaandaa mitume kwa ajili ya mateso. Mitume naye wakaandaa wale watu ambao walikuwa wakati wao kwa mateso. Ukisoma waraka ya Yohana, usome ya Yakobo, usome ya Petero, anaandaa watu kwa ajili ya mateso. Lakini unapata kanisa tumekosa, tumesahau hiyo jukumu ya kuandaa watu kwa mateso. Tumeandaa watu kwa kutoa. Unapata watu wanaenda pale hata kwa benki kuchukua mkopo, wanaleta yote kanisani bila uchungu, maana tumewaandaa kwa kutoa. Watu wengine, kanisa nyingine tumefundisha watu kujitolea. Unapata watu wanatoa pesa, lakini hao watu wanaenda kushika sururu kufanya kazi kanisani, maana tumewaandaa kwa kujitolea, lakini tujaandaa watu katika mateso. Ndio maana mtu akipata mateso kidogo anaacha Mungu. Mtu akipitwa kitu tu kidogo anamsahau Mungu. Mateso kidogo tu, kazi kiisha, mtu anachana Mungu. Biashara ikisambaratika, mtu anachukia Mungu. Unapata tujaandaa watu kwa ajili ya mateso, na ni kitu cha maana sana watu wawe tayari kwa ajili ya Mungu. Amesema kwamba itatokea wakati wa mwisho watu watapitia mateso, lakini wamejiandaa vipi? Kanisa imejiandaa vipi? Wakati wa persecution, kanisa imejiandaa vipi? Tumehubiri miaka nenda miaka rudi kuhusu ujumbe tu zile nzuri za kubarikiwa, lakini hakuna siku tumeandaa watu kwa ajili ya mateso. Mateso kidogo, serikali kiingilia tu kidogo, mswada kidogo, unaona kanisa inatetemeka. Maana hatujazoea, maana tumezoea yale mahubiri tu yale rahisi. Lazima tujiandae kwa mateso. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo miaka 30 ambayo hiyo kitabu imeandikwa, ilikuwa kanisa inapitia mateso, lakini walikuwa wamejiandaa kwa mateso. Ndio maana kanisa ikasimama wima. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17, kuna mtu ambaye anaitwa Jason. Kwa kuhusika tu na mitume, ule mtu alishikwa akachapwa manyaunyo kwa ajili ya nini? Ya kukaribisha tu mitume tu, Paulo na Sila pale wahudumu pamoja, akachapwa sana. Lakini unapata wale watu walizidi, maana walikuwa wamejiandaa kwa mateso. Mitume walikuwa wanateswa kila mahali, lakini walikuwa wanasimama wima, maana walikuwa wamejiandaa kwa mateso. Lakini kanisa siku hizi hatutaki kuandaa watu kwa mateso. Ndio maana korona ikikuja kidogo, watu wapoteze kazi, watu wanaachana na Mungu. Ukiangalia siku hizi, ponyeza tu macho tu katika hizi mabaza hapa mitaani, utaona kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi za Mungu, lakini walikwazwa kidogo wakaacha Mungu, maana wale watu wamezoea maisha ile rahisi. Tujazoea mateso. Wakati ambapo kitu inatokea kibaya, ufai kumwacha Mungu. Manabii walipitia mateso. Manabii waliteswa.
Walichapwa viboko. Nilikufunza kuhusu Yeremia. Yeremia alipigwa vibaya sana wakati tu anaenda pale kupeleka ujumbe. Mikaia anawekwa ndani, anawekwa korokoroni kwa ajili ya huduma. Watu walipitia mateso na wakasimama wima. Lakini Wakristo wa siku hizi wanapenda tu mambo mazuri, hawataki kukua strong, hawataki kusimama wima. Kitu kidogo mtu amekukwaza kanisani unahama. Hatujazoea. Tunataka tu tukue tu sawa. Lazima tuwe tayari kwa mateso. Mateso itakuja, lakini tuko tayari? Kuna kitu ambacho watumishi wa Mungu kiangalia katika msururu wa Biblia, kuna manabii walipitia mateso moja. Unapata watu wengi walipoteza wake zao wakati ambapo walihitaji au watu zaidi. Angalia Ibrahimu. Ibrahimu akapoteza mke wake, bado alimtumainia Bwana. Isaka akapoteza mke wake, bado alimtumainia Bwana. Yakobo vile vile alimtumainia Bwana. Na ukiangalia pia wale vigogo ambao tuko nao hapa kanisa, hapa Kenya, utapata wale maaskofu wengi walipoteza wake wao, lakini bado wanamtumainia Bwana. Maana mateso ya mwenye haki ni mengi. Shetani afurahi wakati ambapo unafanya kazi ya Bwana. Shetani afurahi wakati ambapo unainua jina la Bwana. Lazima alete mateso. Lakini wakati ambapo analeta mateso, hii mateso ni ya kukufanya umkaribie Bwana ama inakufanya umchukie Bwana. Watu waliteseka sana. Unashindwa mbona wale waimbaji wengi asoa wa kina dada wa nyimbo za Injili wanapata shida kupata ndoa. Wengi wao wajaolewa, umri imezidi. Hii ni baadhi tu ya mateso. Unaabudu Bwana, lakini wakati wa ndoa shetani anazuia ndoa yako. Wengine tunajua wale ambao wameolewa kupata watoto ni shida. Hii ni baadhi tu ya mateso ambayo shetani analeta ili kukufanya uachane na Mungu, umchukie Bwana, uambie Bwana maswali, mbona nakuabudu lakini mambo yangu inaenda mrama? Mbona nakutungia wimbo lakini mimi nateseka? Mbona nakutungia wimbo na mimi siwezi kupata mtoto? Hizi ni mateso ambayo watumishi wa Mungu wanapitia. Lakini ukisimama wima, Yesu anasema utashinda. Lazima tuwe tayari kusimama wima. Mateso mengine na kutusaidia tufunguke macho. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu 36 kuanzia mstari wa 15, anasema Mungu anafundisha watu kupitia uchungu ili awafungue macho. Ningependa nisome pale ndio tupate kwa ufasaha vile Mungu anataka tupate. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Ayubu sura 36 kuanzia mstari wa 15. Maandiko inasema, but God teaches people through suffering and uses distress to open their eyes. Kuna wengine lazima tupitie mateso ndio tufunguke macho. Kuna rafiki yangu fulani alikuwa ni mtu ambaye amebarikiwa. Alikuwa pale na pikipiki yake, pikipiki kubwa, lakini hakuwa anaitumia kwa bodaboda. Huyu jamani ilikuwa kila saa tulikuwa tunabishana naye sana. Ako na pesa lakini ameng'ang'ana tu kuishi kwa nyumba ya mabati. Ananiambia mimi Onyi, nikitaka kuishi nyumba ya one bedroom naweza, lakini sitaki. Kwa hivyo amejidhibiti tu kwa hiyo nyumba kadogo, anatesa familia. Nilikuwa namwambia wacha kutesa familia. Siku moja huyu jamaa binti yake wakati ambapo amechemsha maji, maji moto ikamwagikia akachomeka vibaya sana. Huyu jamaa alinitafuta akaniambia, laiti ningejua ningeenda kwa nyumba kubwa. Mungu amekupea uwezo ya kupeleka familia nyumba kubwa, wewe umeng'ang'ana tu kwa kanyumba kama bati. Huyu jamaa baada ya mtoto tu kutoka hospitali alienda kwa one bedroom. Kwa hivyo unapata watu kama hawa, mateso ilifanya afunguke macho. Kuna watu watapata wokovu kupitia mateso. Kuna watu watamkubali Yesu kupitia mateso. Miaka kama miwili iliyopita tulienda pale katika magereza pale Industrial kwa kufanya huduma na wale wafungwa pale. Nilipigwa na butua. Nilipata jamaa fulani ambaye hakuwa anaenda kanisani. Huyu jamaa wakati ambapo tunaenda pale kujiandaa, Pale kunyolewa, jamaa anaenda pale ndio anaenda kusoma magazeti, jamaa ndio anaenda pale kupiga siasa, jamaa ndio anaenda pale kuongelea kuhusu vitu za kandanda. Nilimpata pale, yeye ndio Asha pale ndani ya gereza, yeye ndio anaongoza watu kwa ibada. Unajua wako na kanisa na by the way wanaimba vizuri kushinda makanisa mingi hapa. Watu pale gereza wanaomba Mungu, wanalilia Mungu kwa ukweli. Wale watu wanatafuta Mungu. Kama hujaenda mahali pale, tafuta nafasi uende pale ukaone vile watu wanafanya kazi ya Bwana. Unapata huu jamaa ilibidi aende gerezani ndio ampate Yesu huko. Mbona uongoje mateso ndio mkubali Yesu? Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamsaidia. Kanisa ni vyema tuandae watu. Wakati ambapo dhoruba inakuja, tusimame wima. Wakati ambapo kuna mashida kwa kanisa, tusimame wima. Wakati ambapo serikali inatesa wa kanisa, tusimame wima. Maana mitume walisimama wima kwa miaka 30 ya mateso, lakini walisimama wima, maana walijiandaa kwa mateso. Wakati kanisa itajiandaa kwa mateso, tutapata ushindi. Wakati ambapo tutajiandaa kwa mateso, tutapata nguvu za Bwana. Nitakuwa nasema nini uzuri ya mateso? Kuna pia faida ya hiyo mateso. Kupitia hiyo mateso, watu wa mataifa walipata Injili. Maana wakati ambapo mitume walikuwa wanateswa, walikuwa wanatoroka na walikuwa wanaenda kwa hizo miji, wanapeleka habari njema na watu walikuwa wanaokolewa. Ukiona mtu kama Filipo alienda mpaka Samaria kupeleka ujumbe wakati ambapo alikuwa anatoroka. Kupitia mateso alienda mpaka huko. Kuna mateso ilifanya mitume wakaenda kwa mataifa mpaka Afrika kuleta habari njema. Kwa hivyo mateso inafaa kanisa ijiandae kwa mateso. Tuache tu kuhubiri tu kwa unaambia tu watu, unawapapasa tu, unawapea maziwa ya neno. Unajua kuna maziwa ya neno na kuna nyama ya neno. Nitakuwa nafunza haya yote kwa siku ambazo zinakuja. Unapata kanisa tumeambia watu habari tu njema, miaka nenda miaka rudi. Hujaambia mtu kwamba kuna mateso. Tunaambia watu kwamba wewe ukipata kitu fulani wewe utakuwa sawa, hakuna haja utapitia mateso. Ukifanya vitu fulani, ukipanda dhabihu, ukitoa sadaka fulani, ukitoa pesa fulani, wewe utapata mateso. Hiyo ni uongo. Mkristo halisi lazima apitie mateso. Mkristo halisi lazima apitie majaribu. Mkristo halisi lazima apitie changamoto. Wakati ambapo maisha yako haina changamoto, piga msasa hiyo wokovu wako. Jichunguze zaidi, hiyo wokovu wako ni wokovu aina gani? Mkristo halisi lazima apitie changamoto. Ndio maana unapata wasichana wa kanisa kuolewa ni shida, lakini wasichana wa dunia wanaolewa usiku na mchana. Maana hii ni changamoto ambao wanapitia. Unapata Wakristo kupata kazi ni shida, lakini watu wa dunia wanapata kazi vile wanataka. Wanapata wanaacha, wanapata wanaacha, lakini Mkristo kupata hiyo kazi ni shida, maana kuna vita. Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita. Vita tunapigana usiku na mchana, si vita vya damu na nyama, ni vita vya kiroho. Mungu anaachilia baraka ya Danieli. Danieli anaomba, ukisoma Danieli 10, Danieli anaomba. Mungu ameachilia baraka, lakini shetani anashikilia baraka zake kwa siku 21. Anaomba leo, shetani bado ameshikilia. Kesho mpaka siku 21, shetani ameshikilia. Anamtesa kwa siku 21. Mungu ameachilia baraka. Wengine wetu baraka zetu Mungu aliachilia, lakini kwa ajili tunapitia mateso. Lazima ukue karibu na Bwana. Lazima umkaribie Bwana ili Mungu akupe ushindi. Kanisa, tujiandae kwa mateso. Watu wanaacha Mungu usiku na mchana kwa ajili ya mateso madogo, maana hatujajiandaa. Tujajiandaa. Mtu akikwambia kitu fulani unakwazwa, unahama kanisa. Mtu akikwambia rekebika, unakasirika. Nilikwambia Daudi mtoto wake aliaga baada ya Daudi kufunga. Daudi hakumlaumu Mungu, alimrudishia Mungu shukrani. Watu kwa Biblia walipitia mateso, bado tujapitia lolote, lakini bado ndo tunaacha Mungu, maana umepoteza tu kazi. Kuna wengine hii kazi si wito wako.
Kwa hivyo unapitia mateso, hii kazi inaisha, maana Mungu anataka kuwa mfanyabiashara, lakini umeng'ang'ana tu kwa kazi. Haiko kwa wito wako, haikupei amani, anafanya unapata shida kila siku, maana si wito wako. Kuna wengine wanafaa kuwe kwa kazi na wameng'ang'ana kwa biashara. Huyu mtu hata ukiangalia personality yake haiko pale. Ndio unapata huyu jamaa anaongelesha wateja vibaya, anakuwa mtu wa makasiriko, anakuwa mtu ambaye havutii, anakuwa pengine ni mtu ambaye anafanya biashara ya hoteli, lakini huyu mtu ni mchafu. Unapata hisi kitu chake. Kwa hivyo huyu mtu ameng'ang'ana biashara, lakini si wito wake. Kwa hivyo mtu kama huyu kuna shida, lazima kitu itokee pale ili aende kwa ile kitu Mungu anataka akue. Kuna wengine wanapitia mateso na inawafanya wachukie Mungu, lakini Mungu anataka kitu kizuri itokee pale. Mungu anajua mwisho wa jambo kama ijaanza. Mungu anajua. Na Biblia inasema yote yanatendeka wema. All things worketh for good for those who love the Lord. Wale watu ambao wanapenda Mungu, yote yanatendeka wema. Hata kwa hii shida Mungu yupo. Mungu akaruhusu Daudi akutane na simba. Hiyo ilikuwa mateso ya kumwandaa akutane na maadui wakubwa. Mungu akaruhusu Daudi akutane na simba, akutane na dubu, na hii ndio ilimandaa. Hiyo mateso ya pale katika jangwani ilimuandaa. Wakati ambapo alienda pale na kutana na yule Goliathi, alikuwa na ujasiri, maana yeye amezoea kupigana na vitu vikubwa. Anaona huyu mtu, anaona hisi kitu, maana Mungu alikuwa amemwandaa kupitia hayo mateso. Daudi aliandaliwa kupigana mavita makubwa. Kwa hivyo wewe pia Mungu anakuandaa. Wakati ambapo unapitia mateso, uliza Mungu, unataka nijifunze nini kupitia hii mateso? Unataka nini? Utukufu wako je, iko hapa? Nitapata utukufu, jina lako litainuliwa kupitia hii mateso. Lakini mtu anapitia mateso kidogo, huyu mtu anatoka, maana tujazoea. Tujazoea mateso. Tujazoea mateso. Ndio maana tunakosa kujua sauti ya Bwana. Mungu saa zingine anataka kukuinua, lakini lazima kupitia zile tunaita processes. Lazima kupitishe kwa system fulani. Mungu ilibidi apitishe Yosefu kwa njia ngumu ngumu ili amuandae. Maana wale watu ambao alikuwa akakuwe kiongozi, alikuwa akuwe kiongozi ya watu wakubwa, watu wengi. Lazima Mungu amfundishe uongozi. Lazima Mungu ampitishe kwa njia fulani fulani. Pia we Mungu anakupitisha, lakini we unamchukia Mungu. Mungu anataka upate kitu. Mungu anataka uerevuke. Mungu anataka ujue baraka zake. Usiongoje wakati ambapo unagonjeka ndio mkubali Yesu. Kuna wengine wanamkubali Yesu pale katika hospitali. Wakati ambapo watu wameenda huduma ndio mtu anasema nimekubali kumpokea Yesu. Mbona usimkubali Yesu wakati bado uko na nguvu? Usiongoje mateso ikusukume kumkubali Yesu. Nimekuambia ule jamaa ambaye alimkubali Yesu pale gerezani, huku nje alikuwa hataki mambo ya Mungu, lakini mateso ikamsukuma mpaka akakuwa asha ndani ya jela. Mbona usikuwe asha wakati ambapo uko huru? Mbona usimwimbie Bwana wakati ambapo uko na nguvu? Lazima upitie shida ndio mkubali Yesu. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kukuinua. Lakini wewe kwa ajili ya moyo wako mgumu, kwa ajili ya moyo wako mgumu unakosa kupata baraka. Kwa ajili ya ile fikra yako unaanza kuwa vibaya. Kanisa tumeambia mtu ati bora watoe dhabihu, bora wafanye kitu fulani, hawatapata mateso. Mateso ni lazima, lazima upitie mateso. Binadamu aliumbwa kwa ajili ya mateso. Mateso inatufanya tuerevuke. Mateso inatufanya tukue wenye hekima. Mateso inatufanya tufikirie. Kuna jamaa ambaye alikuwa na shamba pale maeneo ya Kamulu, Choka pale mbele. Huyu jamaa alikuwa na hiyo shamba imekaa miaka nyingi sana. Alikuwa anafanya pale katika uwanja wa ndege. Huyu rafiki yangu Baada ya kazi kupotea, baada ya corona, unajua kuna watu wengine walipunguzwa. Sasa yeye alikuwa mmoja wao mwenye ameathirika, na ni ndugu ambaye amependa Mungu sana, ni ndugu ambaye anapenda watu sana, ni ndugu ambaye ukifiwa atakupeleka mpaka nyumbani. Ameenda kwa watu wengi sana, ameenda kwao, ni ndugu mzuri sana, akapoteza kazi. Huyu jamaa wakati ambapo alilipwa zile pesa zake, ndiye alikumbuka niko na kashamba, akaenda akatengeneza nyumba pale. Huyo jamaa nilikutana naye juzi, alinitafuta mara mbili na furaha, ananiambia, ho, ningejua kuishi kwangu ina raha hivi, ningejua kuishi bila kulipa kodi ina raha hivi, ningeanza kitambo. Kwa hivyo mtu kama huyu kupoteza kazi ndio ilimfungua macho ajue kwamba nafaa nitengeneze nyumba yangu, na akasema mimi hata mambo ya kuandikwa sitaki tena. Kwa hivyo mtu kama huyu, hiyo mateso ambayo alipitia ilikuwa Mungu anamfungua macho ajue kumbe kuna kitu nafaa nikuwe sasa, nikuwe landlord, nafaa nikuwe mtu ambaye si wa kulipa kodi, nafaa nikuwe mtu ambaye sisumbuliwi, sibishiwi mlango. Nataka tusome maandiko. Watu wengi wanafikiria tukitoa nadhiri hatutapata mateso. Hivi ndo tumehubiriwa usiku na mchana. Tunaambiwa ukifanya kitu fulani hautapata mateso. Nataka nikuambie maandiko inasema mambo yapi. Twende katika kitabu cha Mhubiri 9 kuanzia 2. Huyu ni mtu ambaye ako na hekima. Huyu ni mtu ambaye alipitia zile vitu ambaye aliandika. Ndio maana ni vyema tutie maanani. Sulemani anasema hivi: it makes no difference. The same fate to the righteous and to the wicked, to the good and to the bad, to those who are religious and those who are not, to those who offer sacrifice and those who don't. A good person is not better than a sinner who takes an oath. Is not better off than the one who does not. It makes no difference what lies ahead of us. One fate come to all alike. This is as wrong as anything that happened in this world. Hakuna utofauti. Hata kama wewe unatoa dhabihu, mateso ni lazima. Lazima tuambie watu kweli kanisani. Wakati ambapo ule mtu atapoteza kazi, lakini ajue kazi inaweza kupotea, lakini Mungu ndio mpeanaji wa hiyo kazi, atashikilia Bwana. Wakati ambapo huyu mtu mke wake atamwacha, atachukia Mungu. Ata bado mtubainia Mungu anaweza kurejesha hiyo ndoa. Wakati ambapo huyu mtu amekaa miaka 10, au ni mwanaume hata anamsalimia, anatoka sahi. Kuna msichana aliniambia mimi sasa naenda kutafuta mtoto nje, alafu nirudi kanisani, maana hapa kanisani sioni wanaume. Tunataka tufundishe watu kanisani ukweli. Tuambie watu ni Mungu anapeana. Usiachilie Mungu, is the source. Nitafunza kuhusu source siku moja. Yeye ndiye anatupea chochote tunahitaji. Wakati ambapo umejiondoa kwa uwepo wa Bwana, utapata mateso. Biblia hapa inatuambia hakuna utofauti kwa yule ambaye anatoa na yule ambaye hatoi, kwa yule ambaye anapanda dhabihu na yule ambaye hatoi, kwa yule ambaye mwaminifu na yule ambaye si mwaminifu, wote wanapitia mateso. Na ukisoma tu bado kitabu cha Mhubiri 9 kuanzia 11, anasema vita si ya wale ambao ni mashujaa, wala race is not for the swift, si wale wenye kasi ndio wanashinda, mbali time and chance happen to them all. Kwa hivyo ningependa nikuhimize siku ya leo, wakati ambapo unapitia mateso, mkaribie Bwana. Wakati ambapo mambo yako hayaendi vizuri, hapo ndipo wakati ambapo rejelee Bwana. Hiyo ndio wakati ambapo uite Bwana. Hiyo ndio wakati ambapo inafaa umwambie Bwana ni wewe unaweza. Napenda hiki kitabu cha Yakobo. Hawa ni watu ambao walipitia mateso. Tunajua Yakobo alikuwa mmoja wa ndugu ya Yesu Kristo pamoja na Juda. Walipitia mateso. Miaka 30 ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni ilikuwa mateso tupu, lakini walisimama wima. Lakini kanisa za siku hizi hatuongelei mateso, hatuambii watu kuna mateso. Ndio maana mateso ikiingia watu wanatoroka. Lazima tuambie watu wajiandae kwa mateso. Kitabu cha Yakobo kuanzia 1:2 Anasema, my brothers and sisters, consider yourself fortunate with all kind of trials come your way. For you know that when your faith succeed in facing such trial, the result is ability to endure. Make sure that your endurance carries you all the way without failing, so that you may be perfect and complete, lacking nothing. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Huyu ni Mungu anaongea. Yakobo anasema tufurahie katika hiyo mateso, maana hiyo mateso itatufanya tukue kamilifu. Kupitia hiyo mateso tutaweza kuwa wakamilifu mbele za Bwana. Kupitia hiyo mateso tukivumilia, tutapata chochote tunahitaji, hatutapoteza lolote. Wakati ambapo unaacha Mungu, hautakuwa mkamilifu. Biblia inasema you may be perfect and complete, lacking nothing. Ndio maana mtumishi wa Mungu anafurahia hiyo mateso, lakini kanisa siku hizi hatufurahii mateso, tunafurahia mambo mazuri. Wakati ambapo mateso imeingia ndani ya maisha ya Wakristo, wanatoroka Bwana badala wafurahie Bwana. Maandiko yanasema tufurahie kila wakati, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Lazima tufurahie Bwana hata kwa mateso, tunamfurahia Bwana, maana Bwana anachunga watu wake. Anaambia watu kwamba utapungukiwa chochote, maana ndio mchungaji wako. Tuende kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa ajabu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tuwezeshe Bwana katika mateso tufurahie, maana utatukamilisha. Mfalme wa ajabu, tawala mawazo yetu Bwana. Wacha siku ya leo Bwana ikakuwe siku ya ushindi Bwana. Tupe uvumilivu Bwana, tupe hekima Bwana, ututawale, utuongoze kulingana na mapenzi yako. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Tukabidhi nchi yetu kwa mikononi mwako Bwana. Tunaomba amani, mfalme wa ajabu. Tunaomba Bwana utuelekeze Bwana. Hakuna